Bwire.
Katibu Mkuu wa COTU Francis Atwoli amesema uvunjaji sheria nchini unatishia kuwafukuza wawekezaji kutoka hapa nchini. Akizungumza katika hafla ya mazishi eneo la Khwisero, kaunti ya Kakamega, Atwoli amesema kukosekana kwa serikali ni hatari kwani raia watakuwa hatarini. Aidha, amesuta upinzani akisema unawapotosha Wakenya na hawana ajenda.
Wenye kumwambia Kenya iko tabu zaidi ndio wana tabu zaidi ya tamaa ya uongozi, na msipochunga kutakuwa na shida kama ile ilikuwa Rwanda, Kigali. Ni vizuri sana uwe na serikali mbaya kuliko kukosa serikali, kwa ajili kuna ile kitu inaitwa anarchy. Kitu yako mtu anakuja kuchukua tu vile anavyotaka, hamna serikali, na hutapata nafasi ya kutembea hata kutoka hapa kufika Khwisero kama hakuna serikali. Na hiyo ndio shida iko, na wanajificha, wanasema ni mambo ya kulipa kodi, serikali ya Ruto imefanya nini? Kuna mtu alipinga Ruto kushinda mimi? Kuna mtu ambaye alikataa Ruto kushinda mimi? Lakini kwa ajili Kenya ni kubwa kushinda sisi zote, tulimkubali kama kiongozi yetu katika Rio. Does your constitution tell you that through demonstrations you can change government? Ukichoma police stations, mnaiba vitu vya watu kwa maduka, mnaharibu kazi. The investors can't come in this country. People cannot invest in Kenya in order to create employment for those young men and women who have left the institutions of high learning. And then you are proud to say, I'm in the opposition.
Taifa la Haiti.